Naitwa Nadhifo Dair na watu wananijua kama Bashbash area hii. Sasa hapa mvua inanyesha, ikianza kunyesha hivi hata drop moja, hatuna drainage ya kupeleka maji. Tumesumbuka, majiko yote imeenda na maji. Mimi niko na hoteli kidogo hapa, majiko imeenda na maji, makaa yote imeenda na maji, vyombo imeenda na maji, kila mahali maji inaingia plot, kila mahali, hakuna mahali ya kusimama. Drainage yetu ndio iko mbaya na hakuna mtu anatushughulikia. So tunataka usaidizi kwa kila mahali, county watusaidie, waje watutengenezee ma drainage. Hakuna kitu yote, hakuna mtu amekuja kutuona, wala MCA wala MP wala nani hajawahi fika hapa. Kwa hivyo tunataka wakuje waone shida tu. Tafadhali sana county wakuje kutusaidia, watuwekee mara barabara, watufungulie ma drainage. Tuko na shida ya kutosha, wamama wameumia, makuku zimekufa, mambuzi zingine zimebebwa. Kwa hivyo tuko na shida sana.
Kwa majina naitwa Abdinasir Hassan, mimi ni mkazi wa Safi Estate. Pamoja na hayo mimi ni mwanabiashara, mimi ni miongoni mwa wale ambayo wameathirika na hii maji. Unavyoona hapa duka yangu juzi, almost one week ago, ile mvua kubwa ilikuja usiku, sikuweza kuokoa chochote. Sukari ilienda na maji, unga ziliharibika, vyombo vyote yenye nilikuwa ninauza isipokuwa kidogo, zingine zote ziliharibika. Wiki moja na nusu mvua ikitubeba, vitu zikiharibika, kazi wenye ambayo walikuwa wanafanya kazi yao mchana mpaka jioni, siku 10 hakuna kazi tumefanya. Watoto nyumbani wanahitaji chakula, manyumba zinahitajika rent zilipwe. Hali yetu nayo ni duni, unaona vile tunaishi saizi, tunaishi ndani ya maji. Kazi gani itafanyika ndani ya hii matope? Walipatiwa contract ya kutengeneza hizi cabros, hii barabara kubwa hapa. Engineer hakuwa ameweka mkwazo, kalabati yenye alitengeneza ilikuwa ni ya hali duni ambaye haiwezi pitiza maji.
Ndugu zangu, mimi naitwa Mzee Mohamed, mimi naishi hapa Safi Estate. Hii ndio plot yangu, na unaona shida ile tulikuwa tuko naye ni shida ya makalbat. Unaona maji inatoka upande hii barabara, maji inatoka upande ile kwa hiyo barabara, maji ndio hii inatoka upande wa kulia kwa hii barabara, inaenda kwa hii culvert kidogo. Hii culvert haiwezi beba hiyo maji, maji yote inarudi kwa hii manyumba, inarudi kwa hii nyumba, inarudi kwa ile plot ingine. Wapi county, wapi serikali, nani anatukumbuka? Mvua tatu sasa tumekuwa tumelala ndani ya maji, vitu yote kwisha. Ni nani anatusaidia? Ni nani tunaenda kumlilia? Gavana yetu yuko wapi? Abdi Guyo, kijana mshupavu, kwa nini hujakuja kwetu? Mbona hujakuja kwetu, hujatusaidia? Serikali ya national government iko wapi? Sisi tumeisha na maji, hakuna usaidizi wote tumepata. Ruto, wewe kuja tusaidie bwana. Mzee Ruto, president yetu iko wapi? Tumekufa na maji na hakuna mtu anatusaidia, hakuna mtu anatukumbuka. Na yote maduka imeisha, hakuna kitu. Mbuzi ilikuwa kwa boma imekufa. Maji imebeba. Hata juzi kijana pikipiki alianguka hapa, alisaidiwa na nini na wenzake, pikipiki imeenda, pikipiki imeenda. Mama ameenda na maji, hakuna mahali ya kulala.
Tena mwanabiashara wa matunda hapa Safi Estate. Vile vile tena ni mwathiriwa wa hii maji, matunda yote imebebwa, kila kitu imebebwa, hatujui tutaanza wapi ama tutamalizia wapi. Kwa serikali yetu national government tulisema it is the hustlers nation, but this is not the kind of the hustlers nation we expected. Tunaitana juu ya maji, tumekumbwa na maji lakini hatujaona wa kutuitika. Red Cross walikuja hapa wakatuandika, but hatujaona usaidizi wowote. Hizi drainage zetu ziko hapa Safi Estate zimeblock, ndio maana maji zote zinarudi kwa manyumba tena. So tunaomba serikali tafadhali tusaidieni, wamama wanalia, watoto wanalia, wazee wanalia, kila mtu analia hapa Safi Estate. Hizi ni mattress, hao watu wamekumbwa na maji, hawana kwa kulala, chakula imebebwa, kila kitu imebebwa.